Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu zaidi ya hapo. Fanya zaidi ya hapo. Fanya zaidi ya hapo. Fanya zaidi ya hapo. Alafu msalimie wa kushoto na wa kulia. Mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Ijumaa ya leo imebeba baraka yako. Ijumaa ya leo imebeba baraka zako pamoja na familia yako. Haleluya! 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 Bwana Yesu asifiwe. Hebu geuka kushoto, mtazame wa mbali, na wewe uliokuwa mbali mtazame wa mbali, alafu mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Sijakwambia jirani yako, nimekwambia mtazame yule wa mbali. Mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Amen. Haleluya. Amen. Mtu wa kinanda ametoka. Amen. Napenda kumshukuru Mungu kwa neema hii ambayo amenipa siku ya leo, kusimama mbele ya uso wake, kusimama mbele ya madhabahu yake. Naamini sana kuna kitu kizuri Mungu ataenda kufanya kwa ajili yako. Ninaamini Mungu ataenda kufanya kitu kwenye maisha yako. Amen. Wale ambao tumeketi nyuma sana tunaweza kusogea, kuna viti huku vina space, ili kwa wale ambao tumechelewa waweze kukaa nyuma, na Mungu akubariki. Leo kuna kitu kizuri sana ambacho Mungu ameweka ndani yangu niweze kushare na wewe, ama Roho Mtakatifu akapate kuzungumza na wewe, kukufungua, kukuponya na kukubariki. Na neno ambalo Mungu ameweka ndani yangu kwa ajili ya kuachilia juu yako ni ukombozi, ukombozi wa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Naweza chukua Biblia yako, chukua daftari lako. Kichwa cha somo: ukombozi wa mikono. Nikukaribishe sana wewe ambaye unafuatilia Rock TV na wewe unatufuatilia kwa njia ya YouTube. Naamini Bwana hatakusahau na wewe atakugusa huko uliko. Ukombozi wa mikono. Ulimwengu wa roho huwaga unafanya kazi kwa katika vitu ama namna ambavyo mtu Mungu vile ambavyo ameumbwa katika ulimwengu wa roho, viungo vya mtu vinaweza pia vikawa vimefungwa na huyu mtu asijue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika miili yetu kila kiungo kina maana kiroho. Katika kila kiungo cha mwanadamu kina maana sana katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana unaweza kukuta mtu wiki kama mbili zimepita tulikuwa tuna somo linahusiana na mgongo, right? Na Pastor John alifundisha kwa habari ya mgongo. Tulishai kujifunza pia kwa habari ya miguu. Labda ushai kusikia mafundisho kwa habari ya miguu. Na ndio maana leo Mungu amenipa neno nilifundishe kwa ajili yako, ama uweze kupokea maarifa yatako kusaidia wewe kujua ni kwa nini wewe hauoni matokeo katika kile ambacho nakiomba. Yamkini adui alikuwa amekufunga ama amekuondolea ufahamu juu ya kwamba kushughulika na mikono yako.
Kumbe wakati mwingine unaweza ukawa unapambana na vitu, kumbe chanzo cha wewe kutokufanikiwa katika eneo lako la uchumi ni kwa sababu tu ya mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mtu yuko hapa, inawezekana kwa muda mrefu sana umekuwa ukiomba kwa habari ya kazi, umekuwa ukiomba kwa habari ya kazi na unashangaa kwa nini hupati kazi. Kumbe ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho walishashughulika na mikono yako. Na utanielewa vizuri sana tutapokuwa tumesoma neno la Mungu kupitia maandiko na mistari michache ambayo Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu, ili tuweze kuitumia hiyo kwa ajili ya kujifunza, tukapate kujua kwa nini sisi hatufanikiwi, kwa nini mimi kila ninachokigusa sifanikiwi, kwa nini kila ninachokisogelea hakipati mpenyo, kwa nini watu ambao nakuwa karibu nao sifanikiwi nao, au kwa nini toka nimepatna na mume wangu ama nimepatna na mke wangu hakuna matokeo. Kumbe katika ulimwengu wa roho mikono yetu inaweza ikawa imesababisha nguvu za giza kupitisha uharibifu. Ndio maana ukisoma katika Mithali 3 ule mstari wa 16, neno la Mungu linasema ana wingi wa siku katika mkono wake wa kulia na utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Kwa hiyo kumbe katika ulimwengu wa roho wingi wangu wa siku upo kwenye mikono yangu. Kwa hiyo kama mikono yangu itakuwa imekamatwa katika ulimwengu wa roho, vile vile ni kwamba katika eneo la uchumi sitaweza kuona kitu chochote. Kwa maana neno la Mungu linasema ana wingi wa siku katika ule mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika ule mkono wa kushoto. Kwa hiyo kuna namna kupitia mikono yetu inatakiwa kutuheshimisha katika kazi ambazo tunazifanya. Na ndio maana mpaka leo hii unajishangaa upate heshima katika eneo la uchumi. Kumbe katika mikono yako tayari mikono yako katika ulimwengu wa roho imefungwa. Na ni mara nyingi sana roho za uharibifu zinaweza zikawa zimekaa kwenye mikono yako na wewe usijue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye mikono yako kunaweza kukaa kumeingiwa na roho ya uharibifu na wewe usitambue kama kuna uharibifu upo. Tutaona kwenye Biblia watu ambao uharibifu uliingia kwenye mikono yao na vitu ambavyo vilitokea kwao. Kwa hiyo nataka nikutengenezee msingi ambao utakusaidia kuelewa kule ambapo tunapoelekea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana katika ulimwengu wa roho mtu ambaye mikono yake imefungwa ama imejawa na roho ya uharibifu, toka amemkaribisha mtu fulani nyumbani kwako, kwa watu ambao wana wasaidizi wa nyumbani wataelewa. Unashangaa toka msaidizi wa nyumbani amekuja, ndicho kipindi ambacho hukuwahi kuona vyombo nyumbani vinavunjika. The moment amekuja huyu mtu, kila anachoshika kinavunjika. Ama kuna mtu mwingine yuko hapa anashughulika kwa habari ya kilimo. Kuna wengine wanafanya kilimo, biashara ya kilimo hiyo hiyo. Kwa kuwa wewe kuna uharibifu kwenye mikono yako, mikono yako haiwezi kukubali wewe huwezi kufanya hiyo biashara. Kuna mwingine yuko hapa hata tu kwenda kuchukua ua kulipanda nyumbani kwenye kopo, ukilipanda linakufa. Unajiuliza kwa nini mimi nikipanda maua kwenye maua yanakufa, lakini akipanda mwingine yanaota.
Udongo ni ule ule, kopo ni lile lile, haujui kwa nini. Kumbe katika ulimwengu wa roho walishatamka ya kwamba mikono yake haitashika kitu chochote kikashikika. Na wewe ndani yako unakuwa unashangaa, mbona mimi sioni matokeo? Mbona toka nilivyomkaribisha fulani kwenye kampuni yangu vitu havisogei mbele? Hatupati tena tenda. Hatupati tena vitu vile namna ambavyo tulikuwa tunafanya kwa ukubwa. Wafanyabiashara watanielewa. Toka umemwajiri fulani, alivyokuwepo fulani, wateja walikuwa wanakuja sana. Lakini toka amekuja fulani, wateja hawaji. Kwenye biashara yako, toka ulivyomwajiri huyo mtu, hakuna kitu chochote ambacho kinafanyika. Kumbe ukujua siri kwamba huyu mtu katika ulimwengu wa roho alishatamkiwa hakuna chochote atakachogusa. Na ndio maana ni muhimu sana sisi wa Kristo ama wafanyakazi ama wafanyabiashara ambao unafanya biashara na unatamani kumwajiri mtu, ni vema sana ukamwombea huyo mtu kabla hata hujampata, ukaenda mbele za Mungu ukamwambia, Bwana Yesu, nina hii biashara yangu niliyoifungua, sitaki nimuingize mtu ambaye mikono yake imejawa na uharibifu. Kwa hiyo ndio maana the moment ameingia tu uone tena customer. Hakuna mteja yote anayekuja. Kwa sababu gani? Huyu mtu kwao tayari madhabahu za kwao zilishamkataa. Kuna wengine mikono yao imefungwa kupitia matamko. Wengine walipewa laana na baba zao, walikimbia nyumbani. Alimtukana mama yake, alimtukana babake, na babake akatamka neno. Leo hii ndio mtu ambaye umempata unamweka kwenye biashara yako. Aliambia hutaka ufanikiwe popote pale mpaka uniheshimu mimi babako, mpaka uniheshimu mimi mama yako. Kwa hiyo mtu ametoka nyumbani kwao amekuja nyumbani kwako wewe ndo anafanya kazi. Unafikiri ni kitu gani ambacho kitatokea kwenye nyumba yako kama una vyombo? Unasikia yule ana mkono mwepesi wa kupiga watoto. Wangapi washakusikia hiyo? Ana mkono mwepesi. Kwa nini ana mkono mwepesi? Kwa sababu tayari huyu alisha akutengeneza vizuri anavyotoka na nyumbani kwao kuja kufanya hiyo kazi yako. Kuna mwingine yuko hapa, toka ameenda kwenye ile saluni wakamsuka, ametoka kwenye hiyo saluni kichwa kinauma, kichwa kinauma. Matokeo yako unabaki unajisemea moyoni mwako, yule ana mkono mbaya. Wangapi washakusikia hiyo? Kumbe katika ulimwengu wa roho hao watu tayari walishaambiwa kwenye mikono yao hakuna ambacho atafanya kitafanikiwa. Na ndio huyu unamkuta, unampelekea kichwa chako anakusuka, unampelekea kichwa chako anakunyoa. Na ndio maana tatizo lako la kichwa leo hii ni kwa sababu ya mtu ambaye alikushika mkono kwa mara ya kwanza, na wewe hukujua kwamba hili ni shida, ilianzia wapi. The moment ulipoingia katika ile saluni kunyoa nywele, na kuna wengine kupitia hizo saluni, kupitia kote anapoenda, huwa wanatumia nguvu za giza na wewe hujui. Kwa hiyo ni vizuri sana ama ni muhimu sana, kabla mtu yoyote hajagusa kichwa chako, jiombee. Unapoenda saluni, unapoenda kunyoa nywele, unapoenda kusuka, jiombee kichwa chako. Kuna mwingine hajui shida ya macho ambayo nayo ni kwa sababu tu kuna mtu alikugusa. Na ndio maana mpaka leo hii Unashangaa una migraine. Kumbe chanzo cha hiyo migraine ni mtu mmoja aliyekushika. Toka ile siku uliofanya maamuzi. Wanawake waga wanapenda urembo, mabinti wanapenda urembo. Umeona pete nzuri unatamani kuvaa. Kuna pete nyingine za ndoa, nyingine za urembo. Toka ile pete ulivyoivaa tu mkononi mwako, kumbe yule ambaye anauza hizo pete yuko initiated na ufalme wa giza, ya kwamba yeyote atakayevaa huyu ni wa kwetu. Toka umevaa hiyo pete, kila ukiingia kwenye mahusiano yanavunjika. Si pete ya urembo, wewe hata hujui. Umejivalia pete ya urembo, unasema hii ni pete ya urembo. Kumbe yule aliyekuuzia amekuwa initiated kuuza hizo pete ama chochote kile, as long as tu kimeingia kwenye mkono wako. Wengine tu sio pete, wengine ni bangili. Na ndio maana kama mtu wewe unafuatilia vitu vya rohoni, kuna watu wa namna fulani kwenye waga, unakuta mtu amevaa mapete mengi mkononi. Kumbe ile ni namna ambavyo wanavyojiprotect kwa ajili ya kuvuta vitu kukaa kwenye mikono yao. Mungu atufungue sana macho yetu tukaweze kutambua namna ya vitu vya kiroho vinavyo operate, vinavyofanya kazi kupitia viungo vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana haukukosea kuja siku ya leo, ile neno lilikuwa la kwako. Na leo Bwana ataenda kutufungua. Si waga wanaenda kwa waganga, wanaenda kuosha mikono yao, wanasema naenda kuosha nyota. Sisi mikono yetu leo tutaiosha kwa damu ya Yesu Kristo. Ikiwa ulikuwa umeveshwa chochote, leo katika ulimwengu wa roho tutaenda kuamuru katika ulimwengu wa roho hicho kitu kikavuke. Kuna mtu mwingine uwaga unajiona ni kweli nilivaa pete na sasa nimepata maarifa naivua. Pale ni lile neno ambalo limetamkwa ile the moment tumeivaa. Hata kama ukiivua katika ulimwengu roho, kama huna ili haya maarifa ambayo Bwana Yesu anaachilia kwako leo hii, hutaweza kuona njia. Kwa ujue kabisa cha kiroho mara zote kikitaka kutenguliwa kinatenguliwa kwanza rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho kilikuwa umekivaa, aidha kimetoka kwenye upande wa giza, ili uweze kukitoa ama uweze kukitenga, lazima kwanza kushughulike nacho rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana leo hii tuko hapa kushughulika na hivyo vitu vyovyote ambavyo vilipita kwenye mikono yako katika jina la Yesu Kristo. Kwa neno la Mungu linasema, Mithali 3:16 anasema ana wingi wa siku katika ule mkono wake wa kuume. Kwa hii mikono yetu ya kuume, mkono wako wa kulia unatakiwa kuendelea kuombea sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno la Mungu linasema ana wingi wa siku katika ule mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika ule mkono wake wa kushoto. Leo ni maombi yangu utakapotoka mahali hapa, heshima ikaonekanike kwako. Heshima ikaonekanike kwako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi Zaburi Zaburi ya 90 Zaburi ya 90 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe. Na uzuri wa Bwana Mungu wetu na uwe juu yetu. Kwa hiyo kila mtu alipozaliwa na Mungu akaweka kusudi ndani ya huyo mtu, na Mungu akaweka kusudi ndani yako. Ile tu umezaliwa, Mungu aliweka kusudi ndani yako. Na Bwana anakusudia yaliyokuwa mema yaonekane katika maisha yako. Bwana anakusudia aone matokeo kupitia lile kusudi ambalo ameweka ndani yako. Na ndio maana anasema, na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu. Kwa Mungu anakusudia ndani yetu vitu vizuri. Mungu anakusudia chochote ambacho tutakifanya kwenye mikono yetu kifanikiwe. Mungu anakusudia chochote ambacho amekuweka hapa duniani utakachokigusa kifanikiwe, as long as tu kipo kwenye mapenzi yake, ndicho utafanikiwa nacho. Ni kweli leo hii unafanya hiyo kazi, unafanya hiyo biashara, ni mapenzi ya Mungu, lakini why ufanikiwi? Kumbe katika ulimwengu wa roho, roho ya uharibifu imeshakaa kwenye mikono yako, na ndio maana huoni matokeo. Leo Yesu Kristo yuko hapa kwa ajili ya correct hizo errors. Anasema, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti. Hii ni ahadi ambayo Bwana Yesu anaisema, Mungu ambaye anaisema, ni lazima kazi ya mikono yetu ikafanyike kwa uthabiti, kwa ukamilifu, kwa udhihirisho wake, ya kwamba hutakiwi kufanya kitu kife. Ina maana mara nyingi sana adui anakuwa anacheza na mikono yetu, kwamba ndio maana kila ambacho tunagusa kinakufa. Unaenda unakopa benki, unaingiza kwenye mtaji, unaingiza kwenye biashara, biashara inakufa. Kwa nini? Ukushughulika na mikono yako ipasavyo. Na ndio maana adui akaja akaifunga, kwa sababu Mungu anasema wewe una utajiri na heshima kwenye mkono wako kushoto. Hiyo ni heshima na ahadi ambayo amekupa kupitia neno lake. Kwa nini leo hii huoni matokeo? Ina maana kuna nguvu ya giza ambayo iko nyuma yako kupitia hiyo mikono yako. Na ndio maana kila ambacho nakisogelea hakifanikiwi. Na adui mara zote anaweza kukamata mikono yako, kwa sababu anajua mikono yako ndiyo ambayo unaitumia kwa ajili ya kuzalisha vitu. Mwangalie Petro. Wamemkamata na kumweka gerezani, wamefunga mikono yake, kwa sababu wanajua ndani yake hii mikono ndio mikono ambayo inafanya kazi. Ukisoma Matendo ya Mitume 5:12 mpaka 12, kuanzia mstari wa 5. Matendo ya Mitume 5 mstari ule wa 12 mpaka 16. Anasema kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi. Kwa kuna namna ambavyo mikono yetu sisi inatakiwa ifanyike vitu ambavyo wewe mwenyewe unavishangaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini leo hii neno hilo halitimii?
Kwa mikono yako wewe zinatakiwa ufanye biashara na vitu vionekane. Kwa mikono yako wewe unatakiwa utengeneze vitu na vionekane. Kwa mikono yako wewe unatakiwa ufanye kitu na kikazae na kuonesha matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anazungumza na mtu mmoja. Kwa anasema na mikono yetu ikafanye thabiti. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe. Kwa hiyo ni ahadi ya Mungu kabisa. Kazi ya mikono yetu lazima ikathibitishwe. Lazima ikaonekanike kile ambacho tunakifanya. Lazima ukaone matokeo kwenye eneo la uchumi. Nikwambie, shetani akikamata mikono yako, uchumi, hutaweza kufanya chochote. Hutaweza kuzalisha chochote. Hutaweza kufanya chochote kikathibitika. Kwa sababu gani? Amekamata mikono yako. Na wazee wa zamani walikuwa wanajua kabisa kwenye ishara za mikono. Wanaweza kutumia mikono yetu ama mikono kuweza kujua. Walikuwa wanajuaje? Kuna siri katika ulimwengu wa roho kupitia mikono. Walikuwa wanaweza kutambua kabisa kwamba huyu mkono wake huu unavowasha, kwambia kuna hela unaenda kupata. Wangapi washakuambia hiyo? Ama washakusikia? Katika ulimwengu wa roho ni sahihi kabisa, ni real. Walikuwa wanajua kabisa namna ambavyo viungo vya mwanadamu ama viungo vyetu, mikono, viungo vyetu katika ulimwengu wa roho vinavyokuwa vina maana. Sasa kama uviombei na adui akukamata, wakati mwingine uhitaji hata mtume, uhitaji hata prophet kuja kukuambia ya kwamba unaenda kupata hela. We mwenyewe tu ukiwa kiroho unajua vya roho. Miguu inawasha, unajua hapa kuna safari inakuja. Ukiwa wa kiroho unaweza kuvidetect vitu vya kiroho pasipo hata kutabiriwa. Sikio langu la kulia linawasha, najua hapa kuna mtu ananisema. Wazee wa zamani wana hizo njia na wanazijua, zikiwa wanazitumia zinafanya kazi. It's work. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani yako inabidi uwe una sense kiroho. Kuna namna ambavyo watu Mungu anazungumza nao hapa hata hawajui kama Mungu anazungumza naye. Mikono inawasha, wewe upo upo tu. Hata hujui kama kuna hela zinakuja, upo upo tu. Najua ni majira yangu haya ya hela kuja. Unatakiwa kupray. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote yule ambaye amekamata hela zako, najua hii ndio season. You pray for it. Bwana Yesu asifiwe. Miguu yako inaosha, wala hata sio nguvu za giza. Unakuja kwa watumishi, unatupa shida. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Mungu anazungumza na wewe hata uelewi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akapate kutupa maarifa, tukapate kuelewa viungo vyetu ama miili yetu hii. Mungu anazungumza na sisi, sema sisi hatuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Mkono unawasha, unakuja kwa mtumishi, mkono wangu unawasha. Unaishi kwamba ni shida, nguvu za giza zimekuvamia. Hapana. Kumbe ni Mungu anazungumza na wewe, hata wewe hata uelewi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakupe maarifa haya na wewe ukaweze kujua namna ambavyo Mungu anazungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na naamini kabisa leo tutapotoka mahali hapa, chochote ambacho kilikuwa kimefanyika kwenye mikono yetu, I sense kabisa kuna ile nguvu ya Mungu kufungua watu leo. Sasa ni wewe kujiconnect na hii atmosphere. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuone katika mtu ambaye mikono yake ilidhoofishwa. Fungua Samuel wa pili 17 mstari wa pili.
Samuel wa pili 17:2. Neno la Mungu linasema, Samuel wa pili 17:2. Neno la Mungu linasema, nami nitamshambulia wakati atakaokuwa amechoka na mikono yake imekuwa dhaifu, nami nitamtia hofu, na watu wote walio pamoja naye watakimbia, nami nitampiga mfalme peke yake. Huyu ni Ahithofeli anamwambia Absalom juu ya Daudi atakachomfanya. Neno la Mungu linasema, nami nitamshambulia wakati atapokuwa amechoka na mikono yake itakuwa dhaifu. Kwa kumbe wakati mwingine mikono yetu sisi inaweza ikawekewa udhaifu. Na katika ulimwengu wa roho, washirikina ama waganga wanajua hizi principle. Wanaweza kaidhoofisha tu mikono yako, na wameweka kiapo kabisa, hutakaa upate kazi. Kwa hili neno linaenda linakaa kwenye mikono, kwa sababu mikono yako ndio inaofanya kazi. Wanaidhoofisha mikono yako. Ndio hapa sasa, baada tu kutamkiwa neno ama kuambiwa hilo neno, linapokaa kwenye mikono yako. Na ndio maana hata kama unafanya biashara, biashara yako inakufa. Na ndio maana nimekuambia kuna mtu mwingine mikono yako ilidhoofishwa tu uliposhikana na mtu fulani. Alipokugusa tu, yamkini ni hapo unapofanya kazi, kuna kitu akatransfer kwako. Na nikwambie hapa, ikiwa Mungu amekuita hapa duniani wewe kuwa mfanyabiashara, amini ya kwamba hakuna mtu mwingine yeyote yule kama wewe. Na ndio maana ni muhimu sana kuto kujifananisha na mtu mwingine, ama kufanya kwa sababu umemwona mtu fulani anafanya hicho kitu na wewe ukafanya. Sisi Mungu alitofautisha watu wote hapa duniani, wametofautishwa. Nikwambie, hakuna mtu yoyote anayefanana na wewe. Mungu alikuumba kama ni mfanyakazi, amini kwamba hiyo nafasi na ile nguvu ya ujasiri ya kufanya kazi, hakuna mtu yoyote anayeweza kukushinda hapa duniani. Na kama umeitiwa katika eneo la kufanya biashara ya kilimo, hakuna mkulima mwingine yeyote zaidi ya wewe anayekushinda. Sema, nguvu za giza zinazokifanya zinasofisha mikono yako. Na ndio maana ukiangalia mkono wako huo haufanani na mtu mwingine yoyote yule. Na ndio maana mikono hii haifanani, hata kama ni mapacha, hii mikono hii haifanani. Kwa wewe amini katika kile ambacho unakifanya ndani yako kwamba ni sahihi, ndicho ambacho nakifanya na ni mapenzi ya Mungu, wala usikuwe attracted na kutokana na mazingira ya kwamba fulani anafanya hiyo biashara na mimi ngoja nifanye, anafanya biashara ya pilipili ngoja na mimi nikafanye. You will lost. Na ndio maana ukiangalia katika sehemu zozote, nyaraka zozote ambazo ni za siri, ni muhimu sana, ambazo ni sensitive, wanapenda sana kuweka dole gumba. Kwa sababu gani? Inaaminika kabisa hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kufanana na kidole gumba chako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu iambie roho yako ndani, mimi ni wa tofauti na hapa duniani sifanani na yoyote yule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa natamani sana ujue ndani yako wewe ambaye ni mfanyabiashara, amini ya kwamba wewe hapa mfanyabiashara ambaye unafanya biashara, wewe ni mtu mfanyabiashara mkubwa sana hapa duniani na hakuna mwingine yeyote kama wewe.
Kama ni wewe mtu ambaye unafanya, una kampuni, amini kwamba kampuni yako wewe, hakuna mtu mwingine yeyote ambaye anaweza kuizidi kampuni yako, kwa sababu wewe ni wa tofauti kuliko wao. Kwa ndani yako unatakiwa kuamini na kile ambacho Mungu ameweka ndani yako kupita katika hiyo njia, na wewe unafanya kitu ambacho ni mapenzi yake kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kujikuta unasumbuka kufanya kitu, kumbe hata sio mapenzi ya Mungu kufanya hicho ambacho unafanya. Unaweza kuwa kazini, kumbe hapo kazini ambapo umeajiriwa ama umejiajiri, hicho kitu ambacho umejiajiri nacho sicho ambacho ni mapenzi ya Mungu kwa wewe kufanya. Na ndio maana unakuta una struggle. Imagine unafanya kitu ambacho sio mapenzi ya Mungu, alafu na mikono imefungwa. What happened? It's chaos. Kwa hapa nazungumza na watu ambao wanafanya vitu ambavyo si mapenzi ya Mungu kufanya, na ndio maana ana struggle, na mtu ambaye hicho anachofanya tayari mikono ilishafungwa. Mungu leo ataenda kutupa direction. Ikiwa ni kwa habari ya ndoto, utapotoka mahali hapa leo, Mungu ataenda kukuotesha ndoto ya kufanya kitu ambacho ni mapenzi yake katika jina la Yesu Kristo. Nazungumza na roho ya mtu. Nazungumza na roho ya mtu. Kwa ni muhimu sana kujua vitu vya ulimwengu wa roho, especially sana kwenye viungo vyetu hivi, kwenye mikono, kwenye miguu, kwenye macho. Bwana Yesu asifiwe. Next time Mungu akitupa neema tutajifunza kwa habari ya macho. Kwa ni muhimu sana kuiombea mikono yako. Ni muhimu sana ukamwombea yule mtu ambaye unatamani aje kukusaidia kwenye biashara yako. Ni muhimu sana ukamwombea mtu ambaye unataka kupatana naye biashara. Ni muhimu sana ambaye wewe unamtafuta msaidizi wa nyumbani. Ni muhimu sana kuomba kwa Mungu akuletee mtu aliye sahihi, asiwe ndani yake mikono yake imebeba uharibifu. Unashangaa umemleta mdada, kila akimbeba mtoto analia kweli kweli, kumbe mikono inamkataa. Mtoto anasema huyu mikono kuna uharibifu, mama hata uone. Mtoto analia lakini wewe hata umuelewi kama mtoto anazungumza na wewe. Anakwambia mama huyu ana uharibifu kwenye mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wazazi, na mimi wazazi ambao wana watoto, kilio cha mtoto nakijua. Hiki anataka kula, hiki anataka kunyonya, hiki huyu aliyemshika mikono yake na uharibifu. Mungu akupe uweze kusense kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ni maombi yangu sana, natamani ndani yako kabla kupatana na mtu yoyote, ni vizuri sana iwe ni chochote kile. Kuna mtu mmoja toka alivyopeleka gari lake kwa fundi kwa mara ya kwanza, kumbe yule fundi mikono yake imebeba uharibifu. The moment tu alipopeleka, ndio kila siku gari linapelekwa kwa fundi, kila siku gari linaharibika. Hakujua yule fundi wa kwanza uliompelekea mikono yake ilikuwa imebeba uharibifu. Unashangaa mikono umepeleka kwa fundi, huyo fundi mikono yake alitamkiwa kwamba hata kama afanye kitu chochote, na hivyo vitu vina affect kwenye vile vitu pia atakavyofanya. Ina maana akiwa anafanya ovyo hakuna mtu anarudi kwake, si ndio? Ina maana huyu mtu atabarikiwa. Ni kwa sababu gani? Kuna neno ambalo litamkiwa hutakaa ufanikiwe kwenye mikono yako, na ile mikono inapelekea kuleta madhara kwenye pia wale watu ambao wanahudumia. Mungu akusaidie sana wewe ambao unatamani kujenga, akupe mafundi sahihi, kwa sababu kuna mafundi wengine wana hizo roho za uharibifu. Akikuchimbia msingi sasa, shughuli utaipata. Unakuta ukuta umepinda.
Kama kope za panzi. Mungu atusaidie sana unapoomba kwa ajili ya kupata mafundi. Mungu akupe upate mafundi sahihi wewe ambaye uko mahali hapa. Na ndio maana hujakosea kuja kwenye ibada ya leo. Mungu ataenda kukusaidia wewe kabla hujaanza tu ujenzi wa lile gorofa lako ambalo unataka kulijenga, atakuandalia mafundi wazuri kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo vitu vinawezekana vinaonekana katika ulimwengu wa roho ni vidogo sana. Ni vitu vidogo vidogo. Kuombea mafundi. Mimi fundi wa nini? Simezoea fundi Juma anakuja anajenga. Kumbe katika ulimwengu wa roho pia tayari walishakuandalia wewe. Unapata hasara. Umeweka tiles, unakuja unazibomoa zote. Amekuchorea ramani, hiyo ramani haieleweki. Kwa sababu gani? Mikono yake imejaa uharibifu. Hakuna chochote ambacho atakifanya kikafanikiwa. Unafikiri kwamba kwa mara ya kwanza kwa kuchorea hiyo ramani yenye iliyojaa uharibifu utarudi tena kwake? Hauwezi kurudi. Ina maana huyu mtu hawezi kufanikiwa, hawezi kuongezeka. Na ndio maana watu wengine ambao wenye hiyo roho ya uharibifu katikati yetu hapo hapa, kuna mtu alikupa kazi mara moja, uliomfanyia kazi yake hajarudi tena. Kwa sababu gani? Aliona kuna shida kwenye mikono yako. Na leo hii tuko hapa kwa jina la Yesu Kristo kucorrect hizo error. Lazima hiyo mikono yako ikashike vitu na kufanikiwa. Na ikiwa utafanya kazi ya mtu akarudi tena kukutafuta wewe. Kwa sababu baada ya leo hapa, chochote ambacho either umeitwa ama umeingia kwenye nyumba ya mtu ama umeingia kwenye kampuni ya mtu, atashangaa tu unabarikiwa, unabarikiwa. Kwa sababu gani? Leo umepokea hiyo anointing kwa jina la Yesu Kristo. Leo unaenda kupokea hiyo anointing kwa jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho utakigusa leo unaenda kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kupitia hicho ambacho unaenda kukigusa, Bwana atakuongezea zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana atakukusanya wewe, atawaita watu kutoka mashariki wa mbali, wataendelea kukuita wewe kufanya kazi zao, wataendelea kukupa tenda wewe, kwa sababu ile tenda ya kwanza ulifanya, ulifanya kwa ukubwa, ulifanya kwa ubora. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, jitahidi kuombea mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tutapokuwa tunaombea mikono yetu, ina maana kuna namna ambavyo hata watu watakuwa wanazidi kutubariki, hela zitakuwa zinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa hela zinakukataa. Kwa sababu gani? Una roho tayari, mikono yako imekamatwa. Siku zote aliye na kitu huwaga anaongezewa. Anaongezewaje? Kama huyu mtu ana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote mtu akiwa na kitu anaongezewa. Na kitu kinaongezeka kama hicho ambacho katika hiyo mikono ambayo amepokea iko mizuri, ambayo haina uharibifu, anazidi kuongezeka, anazidi kuongezeka, anazidi kuongezeka. Kwa sababu gani? Kwenye mikono yake kuna haina uharibifu, haijakamatwa, haijafungwa. Imagine Petro amefungwa gerezani kwa sababu wanajua nguvu yake pia ya kuomba na namna ambavyo alikuwa anatumika. Wanaweka kwa mikono yao kwa wagonjwa, wanapokea uponyaji. Wakasema huyu ili tuweze kumaliza tumfungie kwenye gereza. Na itoshi wamemfungia kwenye gereza na bado akafungwa mikono yake. Kwa katika ulimwengu wa roho unaweza ukawa unatembea, kumbe mikono yako imefungwa. Watu wanajaribu kukupa kazi, wanajaribu kukuita kwenye interview. Ni kweli physically unaenda kwenye interview, lakini kwenye mkataba, kukupa mkataba wanakusahau. Ukija kuulizia unasema mbona tulikutumia email? Ukija kuangalia kwenye email yako unaikuta kwenye junk email. Na hii kazi ulipewa toka mwaka jana. Ni kwa sababu gani? Huyu mikono imefungwa. Na mikono tayari ikiwa imeshafungwa, hakuna chochote ambacho unaweza kukigusa na kikafanikiwa. Kwa Mungu atusaidie sana tuwe na haya maarifa Ya kabla ya kufanya chochote, ombea mikono yako. Unatamani kuanza biashara, ombea kwanza mikono yako. Ombea yule ambaye unataka kumwajiri. Unatamani kuingia kwenye ndoa, lakini tayari kumbe ulisha wewe tanguliza pete zako za urembo. It's not bad kuwa na urembo kwenye mikono, lakini hiyo pete umepata wapi? Kuna wengine wanavaa vitu kwenye miguu, chain, ni urembo. Sasa umeipata wapi? Haujui ni wakina nani ambao wanakuinitiate. Walikuwa initiated kwamba kuwaingiza watu katika ufalme wao. Kila atakayevaa huyu ni wa kwetu. Na mpaka sasa inatokea kwamba ukiivua mwenyewe ndani yako una sense, mbona kama sijaivaa? Ama katika maombi ukiwa unaombea unashangaa kile ambacho sehemu ambacho ulikuwa umevaa kinakuwa kinawasha. Na ndicho ambacho kitatokea kwa watu leo hapa. Watajiona kama kuna vitu wanavivua kwenye mikono. Watashangaa kama kuna kitu kwenye mikono hakipo, lakini anashangaa kama kuna kitu amekivaa. Hiyo ndio nguvu ya Mungu ameahidi leo ataenda kupitisha juu ya watu. Na ninavyoongea sasa hivi hapa kuna mtu anasikia kama mkono wake kunawasha. Sasa hii ninayozungumzia hapa si kwamba unawasha kwamba ndo unapokea hela, no. This is spirit katika ulimwengu wa roho tayari zimeshaanza kusense. Hizi ni roho tayari ambazo zimeshaanza kusense kwamba leo huyu anaenda kututoka ule mtego wetu ambao tulimtegea. Huyu leo anaenda kututoka. Kwa nini akaolewe wakati huyu ni wa kwetu tayari tulishamkamata na tukamvisha pete yetu? Kuna wengine nguvu za giza zilitumia madhabahu ya nyumbani kwao kuwafunga katika eneo la ndoa kupitia vile vitu ambavyo uliveshwa. Why unamzaa mtoto afu unamvesha, unasema ulinzi, unamvesha kitu cheusi, irizi, protection. Protection ipi? Kuna wengine tayari walishtoka walivyovishwaga kile kitu mkononi, ndio ukawa tayari umeshafungwa katika ulimwengu wa roho na wewe hujui. Ulimvesha, kumbe wewe unateseka, unajiuliza kwa nini mtoto wangu hapati kazi? Kwa nini mtoto wangu aolewe? Kumbe toka kipindi kile kabla hujaokoka ulimvesha mtoto wako bangili, unasema ni irizi, unasema kwamba ni ulinzi wa wachawi mtaani. Mlinzi pekee ni Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo ikiwa ulikuwa ni mdogo ukaveshwa na ukaja kujitambua, lakini haukujua kama uliveshwa, leo katika ulimwengu wa roho tunaenda kuvitoa hivyo vitu ambavyo walikuvesha. Tunaenda kudisconnect hizo connections zote kutoka kwa madhabahu za waganga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini sana leo ili somo lilikuwa linakuhusu wewe. Ili somo lilikuwa linakuhusu wewe. Kwa hiyo najiuliza kwa nini vitu havikai ndani? Mpaka ushughulike na mikono yako ndipo ambapo vitu vitakaa. Unashangaa huwezi kusave, unajitahidi kusave hela. Unashangaa mtu anafanya kazi analipwa mshahara milioni 2 na yuko ofisini. Na huyu mwingine kipato anachopokea tuseme ni 600,000. Na huyu mwenye 600,000 ana nyumba, lakini mwenye milioni 2 hana nyumba. Unajiuliza hivi ni nini? Kumbe huyu mtu mikono yake tayari imefungwa. Na kama wewe uko hapa leo, Bwana Yesu anaenda kufungua.
Kupitia hiyo hiyo milioni 2 unaolipwa ama zaidi ya hiyo, lazima na wewe ukajenge nyumba yako kwa jina la Yesu Kristo. Lile gorofa lazima ukalijenge. Lile gari lazima ukanunue. You want to buy a car? Pray for it. Kwa sababu kuna zuio katika ulimwengu wa roho. Unaenda kukutana na watu, makampuni ambayo ni matapeli. Na walishakutapeli. Lile gari ambalo umeagiza mpaka leo halijafika. Toka 2005. Kumbe wewe walishakuandikia huyu, mwache afanye kazi, lakini ataka anunue gari. Mikono yako haitashika gari. Na unajua kuna watu wengine tu wana wivu. Kwa nini huyu anunue gari? Kwa nini awe na gari zuri? Kuna watu wanatumika tu kwa sababu ya wivu. Leo nitakuombea hata wale wenye wivu. Yesu Kristo akawabadilishe na wakupende kwa jina la Yesu Kristo. Wivu sometimes is the spirit of witchcraft. Kwa kuna watu wengine ndani yao wanatumika lakini hawajui. Ana wivu tu, ana wivu tu. Kumbe that is the sign of witchcraft. Na hajijui kama hiyo ni witchcraft, anaona ni kawaida. Mungu akusaidie na wewe ambaye uliopo hapa. Kama ndani yako kulikuwa kumejengeka ako karoka wivu, leo kakaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, ni kweli Mungu amesema to desire. Lakini je, ni mapenzi ya Mungu hicho kitu ambacho nakitamani, hicho kitu ambacho nataka Mungu akubariki nacho? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa naamini Roho Mtakatifu anaenda kutufungua. Shika mikono yako. Funga tu macho yako. Baba, ninakushukuru kwa sababu umelituma neno lako ili liwaponye watoto wako. Roho Mtakatifu, najua upo katikati yetu. Ulisema utalithibitisha neno lako. Baba, watoto wako wamepokea maarifa na wanatamani mikono yao ifunguliwe. Roho Mtakatifu, asante. Roho Mtakatifu, asante. Yes. Roho Mtakatifu, asante kwa kuwepo hapa. Asante kwa ajili ya huyu malaika wa ukombozi aliyeshuka mahali hapa. Asante Roho Mtakatifu. Ninaomba sasa ulithibitishe neno lako. Ninaomba ukalithibitishe neno lako juu ya wale mikono yao iliyofungwa. Juu ya wale mikono yao iliyofungwa. Juu ya wale mikono yao iliyofungwa. Thibitisha neno lako Yes, wako wengi. Wako wengi ambao mikono yao imedhoofishwa. Wako wengi ambao mikono yao imedhoofishwa. Wako wengi ambao mikono yao imedhoofishwa. Roho Mtakatifu na kuruhusu upite sasa, kuanzia hapa mbele mpaka kule nyuma, kuanzia hapa mbele mpaka kule nyuma. Huo moto leo, huo moto leo, huo moto leo. Yes, naitwa mikono, naitwa mikono, naitwa mikono, naitwa mikono. Hii mikono iliyofungwa, hii mikono iliyofungwa, hii mikono iliyofungwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hii mikono iliyofungwa, hii mikono iliyofungwa, hii mikono iliyofungwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, huo moto unapita, huo moto unapita. Anaanza na wafanyabiashara. Wafanyabiashara wamewekwa katika eneo la biashara, wamewekwa katika eneo la biashara, lakini mikono yao imedhoofishwa. Huo moto unapita, huo moto unapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, hawa wafanyabiashara wakubwa, hawa wafanyabiashara wakubwa, hawa wafanyabiashara wakubwa, na waita, na waita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna watu mikono yao imewekwa kama ma kingdom financer. Wao ni ma kingdom financer, na waliweka nadhiri kwa Mungu ya kwamba kupitia uchumi wao watapeleka injili mbele. Yes. Hao ma kingdom financer na waita. Hao ma kingdom financer na waita. Hao ma kingdom financer na waita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale ma kingdom financer, wale ma kingdom financer, wale ma kingdom financer na waita, na waita kwa jina la Yesu. Yes, walitakiwa kupitia mikono yao. Walitakiwa kupitia mikono yao walishe familia. Walishe familia. Walishe familia. Walishe familia. Walishe familia. Na waita, na waita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, naamuru hivi viti walivyokalia, hivi viti walivyokalia, hivi viti walivyokalia, hivi viti walivyokalia, moto pende, moto pite, moto pite, moto pite, moto pande kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hii mikono iachiliwe. Hiyo mikono yao iliyodhoofishwa iachiliwe. Maana hawa wana utajiri na heshima kwenye mkono wao kushoto, kwenye mkono wao kushoto, kwenye mkono wao kushoto, huo mkono kushoto, huo mkono kushoto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo kamba ulizokufunga, naona kuna watu wamefungwa kamba kuukuu, wamefungwa na kamba za migomba kwenye mikono yao, wamefungwa na kamba za migomba kwenye mikono yao, wamefungwa na migomba kwenye mikono yao, wamefungwa kwa zile kamba za migomba. Na waita wale funga hizo kamba, hizo kamba zikatike, hizo kamba zikatike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, hizo kamba zikatike, hizo kamba zikatike. Waliodhoofisha mikono yao, waliodhoofisha mikono yao, waliodhoofisha mikono yao, waliodhoofisha mikono yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, hiyo mikono, hiyo mikono iachiliwe leo. Hiyo mikono, kuna wengine mikono yao imebeba mauti, imeambatana na roho ya mauti, kila anachokigusa kinakufa. Yes, wako wengi, wako wengi, wako wengi. Yes, huo moto unafuata hapo ulipo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, Roho Mtakatifu wachomoe hao, wachomoe hao, hiyo mikono yao iliyoshikiliwa, hiyo mikono yao, hiyo mikono yao iliyokaa mauti, hiyo mikono yao iliyoambatana na roho ya mauti imekaa kwenye mikono. Roho ya mauti imekaa kwenye mikono, roho ya mauti imekaa kwenye mikono. Huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Simama hapo ulipo, simama hapo ulipo. Nyosha mkono wako kushoto juu, Nyosha mkono wako kushoto juu. Sema, Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Imeandikwa, mkono wangu wa kushoto umebeba utajiri na heshima. Umebeba utajiri na heshima. Umebeba utajiri na heshima. Lakini heshima yangu imeharibiwa. Heshima yangu imeharibiwa. Heshima yangu imefishwa. Heshima yangu imefishwa. Leo hii, leo hii, leo hii naikomboa, naikomboa, naikomboa mikono yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikomboe leo huu mkono wangu wa kushoto na ukomboe leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kokote kule mkono wangu ulipofishwa, ulipofishwa na ukadhoofishwa, leo hii damu ya Yesu, damu ya Yesu itakase mkono wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako kushoto. Nyosha tu kimya, usiombe chochote, tulia tu kimya. Yes. Na hiyo na mikono ya watu inatoka kwenye makaburi. Wako wapi wale ambao mikono yao imezikwa? Wako wapi wale mikono yao imezikwa? Wako wapi wale mikono yao imezikwa? Huo moto unapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes. Wale ambao mikono yao imezikwa. Na watu ni wakuu sana. Ni wakuu sana ndani yao. Ni wakuu sana ndani yao. Na waitao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mikono yao iliyozikwa. Na hii mikono iliharibiwa toka yule mkunga wa kwanza alipokupokea. Toka yule mkunga wa kwanza alipokupokea. Toka yule mkunga wa kwanza alipokupokea. Kwa kuwa alikuwa amebeba uharibifu. Kwa kuwa mikono yake ilikuwa imebeba uharibifu. Yes, na waitao. Na waitao. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hiyo mikono iachiliwe leo. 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 Yes, you evil spirit. Kimbia hapa mbele. Muje wenyewe kusalenda mbele ya hii madhabahu. Ninawaita huko uliko. Ninawaita huko mliko. Ninawaita huko mliko. Kwa jina la Yesu, waachiliwe leo. Hiyo mikono ambayo imeandikiwa kwamba haitakaishika kitu. Hiyo mikono iliandikiwa kwamba haitakaishika kitu. Na wengine kuna lijoka limekaa kwenye mkono wa kushoto. Kuna lijoka limekaa kwenye mkono wa kushoto. Huo moto unapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lile joka lilokaa kwenye mkono wa kushoto. Yule nyoka anayekuzuia kila wakati vitu vinakufa. Ile roho nyoka. Huo moto unapita kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Lile ni joka lilokaa kwenye mkono wa kushoto. Ile roho ya nyoka. Ile roho ya nyoka. Huo moto unapita. Huo moto unapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale wafanya biashara wameitwa ni wafanya biashara. Kusudi lao la kuwepo hapa duniani ni biashara, lakini mikono yao imedhoofishwa. Lakini mikono yao imedhoofishwa. Ile mikono imedhoofishwa. Leo mnaachia moja ya kiungo chake hiki. Ni mikono inatakiwa kuzalisha. Ni mikono yake inatakiwa kuzalisha. Hiyo mikono inatakiwa kuzalisha. Na roho ya nyoka imezuia. Yes. Hii madhabahu ya upande wa baba inaopinga watoto wa kike kuinuka zaidi. Walifunga mikono. Walifunga mikono. Na hii mikono wameifunga kwa kuwa ule mstari, walichora mstari. Walichora mstari, waliweka mpaka. Waliweka mpaka, watu kuishia kiwango fulani cha hela, waliwekewa mpaka. Ule mpaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, huo mpaka leo, huo mpaka leo, wanavuka leo, wanavuka leo kwa jina la Yesu.
Hao waliochorewa huo mpaka, hao waliochorewa huo mpaka, hao waliochorewa huo mpaka, hao waliochorewa huo mpaka, hao waliochorewa mpaka, hao waliochorewa mpaka kwenye huo mkono wa kushoto, usishike hizo hela, usishike hizo dola, wasisaini hizo contract, wasipate hiyo kazi. Huo moto unapata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes. Hamtaweza kuvumilia umoto. Hamtaweza kuvumilia umoto. Tunataka leo hii mikono. Tunataka leo hii mikono. Hiyo mikono iachiliwe. Hiyo mikono iachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yoyote yule ambaye kudhoofika kwa mikono yake ni kupitia madhabahu ya kiganga, ni kupitia madhabahu ya kiganga, kupitia madhabahu ya kiganga, kupitia yule ambaye alishikana naye mikono, na ilikuwa ni purpose kwa ajili yako. Alienda mganga kwa mganga kwa ajili yako ili aweze kushika mkono. Na toka tu umeshika mkono wako, na toka tu umeshika mkono wako, hakuna hela yote inakaa. Na waitao, na waitao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale ambao wameondolewa uwezo wao kusave, uwezo wao kusave hela ni kupitia mikono yao imedhoofishwa, ni kupitia mikono yao imedhoofishwa. Huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ikiwa mkono wangu ulishikana na mtu yeyote yule ambaye nyuma yake alikusudia kudhoofisha mikono yangu isifanye biashara, nisipate kazi, leo hii naikomboa mikono yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sasa omba nafasi, komboa mikono yako, komboa mikono yako. Pray, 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 pray. Komboa mikono yako kwa damu ya Yesu. Komboa mikono yako kwa damu ya Yesu Kristo. Komboa mikono yako kwa damu ya Yesu Kristo. Leo tunakomboa mikono kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yes, tumia mikono yako, tumia mikono yako. Komboa mikono yako, komboa mikono yako. Sema nakomboa mikono yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Yoyote yule aliyeshika mikono yangu, aliyefunga mikono yangu, leo naifungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pray, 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 pray. Pray, pray. Komboa kwa damu ya Yesu. Komboa kwa damu ya Yesu Kristo. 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 Anaifundisha mikono yetu kupigana vita. Ameifundisha mikono yetu kupigana vita. Komboa mikono yako. Komboa mikono yako. Komboa mikono yako kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Tunaikomboa hiyo mikono kwa damu ya Yesu. Yes, pray, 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 pray. Pray. Komboa mikono yako kwa damu ya Yesu. Komboa mikono yako kwa damu ya Yesu. Ikomboe mikono yako kwa damu ya Yesu Kristo. Komboa leo mikono yako kwa damu ya Yesu Kristo. Ikomboe mikono yako kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ninaikomboa leo hiyo mikono kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote kile walichokishika na mikono yao ikadhoofisha leo kwa damu ya Yesu. Ninaikomboa leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yes, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu, komboa hiyo. Komboa mikono yako. Lazima ukashika utajiri. Lazima utajiri na heshima ukaonekane kupitia mikono yako. Lazima mikono yako ikakutambulishe. Lazima mikono yako ikakupe heshima. Komboa, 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 komboa. Komboa kwa damu ya Yesu Kristo. Komboa kwa damu ya Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu. Bwana Yesu, ikiwa mikono yangu nimefungwa kama Petro alivyokuwa gerezani, leo hii ninafungua na kukata kila kamba walizolifunga. Pray, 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 pray. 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 Petro alifungwa gerezani, wakafunga na mikono yake. Fungua leo mikono yako, fungua mikono yake, fungua mikono yako. Yes, malaika anapita kama vile malaika alivyomfungua Petro, na huyo malaika anakufungua wewe, anakufungua wewe.
Hata wewe unatufuatilia kwa njia ya Rock TV, huko uliko, malaika wanafungua mikono yako. Malaika wanafungua mikono yako. Fungua mikono yako kwa jina la Yesu. Fungua mikono yako kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Hata unatufuatilia kwa njia online. Leo naomba kwa ajili yako. Wewe unatufuatilia kwa njia online. Wewe ambaye unatufuatilia kwa njia online, natamka kwa jina la Yesu Kristo, hiyo mikono yako naitakasa leo kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hiyo mikono naisafisha leo kwa damu ya Yesu Kristo. Ikiwa ulikuwa upati kazi, ikiwa ulikuwa upati tenda, leo mikono yako ukapokea hizo tenda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, pray, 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 pray. Sema, Bwana Yesu, mtu yeyote yule ambaye ni mapenzi yako umekusudia nifanye naye kazi ama nikutane naye ili nibarikiwe siku ya leo, huko aliko, kama ni yeye nikutane naye na mikono yake ikiwa imekombolewa. Pray, pray juu ya wale Mungu amekusudia kukutanisha naye, juu ya Mungu amekusudia kukutanisha na wewe, wakutane naye ukiwa mikono yao imekombolewa. Yoyote yule ambaye utataka upatane naye kwenye biashara, ikomboe mikono yake. Hiyo ni mfanyakazi ambaye unataka kumwajiri, komboa kwa damu ya Yesu Kristo, komboa kwa damu ya Yesu Kristo, komboa kwa damu ya Yesu Kristo. Pray, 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 pray. Pray. Pray, pray, pray. Pray, pray, pray. Yes, pray, pray, pray. Yes, hata unafuatilia kwa njia online, natamka kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa natamka kwa jina la Yesu Kristo. Mikono yako leo naifungua kwa jina la Yesu Kristo. Mikono yako naikomboa kwa damu ya Yesu Kristo. Mikono yako naikomboa kwa damu ya Yesu Kristo. Ikiwa ulikuwa umeandika mauti, leo naifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Naifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Naifuta mauti kwa damu ya Yesu Kristo. Yes, pray, pray. Pray, pray. Pray, pray. In Jesus' mighty name we pray. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.